Naitwa Joseph Mando, ni mwenyekiti ya halmashauri ya wilaya Mbulu. Naitwa Joseph Mando, ni mwenyekiti ya halmashauri ya wilaya Mbulu. Sisi kama halmashauri kwanza tulikuwa na eneo letu la bonde la chini kwa ajili ya eneo la uvugaji, lakini kwa mvua kubwa iliyonyesha mwaka huu tunamshukuru Mungu, mvua imenyesha kubwa sana, lakini tumepata ziwa kubwa ambalo pia baada ya kuona hiyo fursa kama halmashauri tulinunua vifaranga vya samaki tukapandikiza kwenye ziwa lile la Yaeda chini, ambayo kwa sasa ziwa lina samaki wengi wa kutosha. Na afisa mifugo ametoa tangazo kupitia vikao vya kamati ya maendeleo ya kata ya Yaeda chini na kata ya Eshkesh na wananchi ili kuruhusu sasa kufungua ziwa bwawa letu kwa ajili ya uvuvi wa samaki kwenye bonde la Yaeda chini. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na kama kiongozi ninawatangazia wananchi wa Tanzania wenye uzoefu wa kuvua samaki na wenye wanaofanya biashara za samaki, tunawaalika kwenye bonde letu la Yaeda chini kwenye uvuvi wa samaki ambao sasa tayari bwawa limekwisha funguliwa.
Majina anaitwa Nicodemus Michael, ni afisa mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya Mbulu. Mvuvi anapoingia kwenye bwawa, kwanza yeye kama yeye mvuvi anatakiwa alipie leseni ambayo leseni ni 20,000 kwa mwaka. Na kitu kingine ni chombo, anatakiwa alipie chombo anachoenda kuvulia. Chombo kinalipiwa pia 20,000. Hiyo ni gharama ya chombo cha kushukia kwenye bwawa. Hiyo ni mtumbwi au ngalawa. Alafu kitu kingine cha kuzingatia ni kuhusiana na gharama za ushuru. Wale ambao wanakuja kununua pale, ushuru wa samaki ni shilingi 300 kwa kilo moja ya samaki. Na kitu kingine cha kuzingatia ni wale ambao, kitu ambacho tunapenda tunawaasa wavuvi kwamba wale ambao wanaingia pale kwa njia ambayo sio sahihi au wamekwepa hizo ushuru, watalipishwa faini isiyopungua kuanzia 100,000 na isiyozidi milioni 2 kwa kosa moja. Hivyo tunawaasa wavuvi wote wanapoingia pale wasiingie bila leseni hizo na bila kukatia leseni za mitumbwi.
Bryson Isaac Magombe ni diwani kutoka kata ya Yaeda Chini, mahali ambapo sasa bwawa la samaki ilipo, bwawa ambalo limeibuka tu, ilikuwa ni mbuga, lakini baadaye katika kwa ajili ya mvua hizi kajitokeza bwawa pale na hatimaye tukapandikiza samaki. Na samaki wale sasa hivi wameshakuwa wakubwa baada ya kupandikizwa, sasa wanatarajia kuanza kuwavua. Kama ambavyo nimezungumza kwenye baraza kwamba ndio niliuliza kwamba labda tupange namna sasa ya kuanza kuvua wale samaki ili kwa kuwa wavuvi sasa tayari wameshaingia kwenye maeneo yetu baadhi. Kwa ujumla kwa mapendekezo yangu kama kiongozi wa kule, ili uvuvi uanze na uende vizuri na kwa jamii yote kushirikishwa, kwanza taarifa zitolewe kwa wavuvi hao, lakini pia kwa wananchi kujua kwamba sasa lile bwawa linafunguliwa na samaki wataanza kuvuliwa. Lakini taratibu pia za kisheria na taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa ziweze kufuatwa, kwa maana kwamba wavuvi wanaokuja basi kwanza wapitie kwenye ofisi za vijiji kabla hawajaingia kwenye bwawa, waelekezwe namna watakavyoingia kule na zana za kuvua, waelekezwe na wanakata kuzua na wanazitumia ni zana gani.